Maudhui haya Sayyidina Jaafar yakaundika chini yake nasaba za Ahlul Baiti, kwa maana nasaba za masharifu, ndio maana ya Ahlul Baiti. Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib, huyu yeye ni katika Banu Hashim. Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib yeye ni Mkureshi. Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib ameshtahiri na kutangaa na jina la Jaafar at-Tayyar. Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib ametangaa na jina la Dhul Janahaini, mwenye mbawa mbili. Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib kana yulaqabu bi Abil Masakin, baba wa maskini. Sasa tunapohudhuria vikao kama hivi na kusoma mambo kama haya, umepata tu hii background ya Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib, utataka kujua kwa nini awe ni at-tayyar na ni kipi kilomfanya awe tayyar. Je, sifa ilompelekea yeye mpaka kuwa tayyar, mimi siwezi kuwa? Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib akiitwa Abul Masakin, kwa nini baba wa maskini, mlezi wa wasiojiweza? Alikuwa na sifa gani mpaka akaitwa hivi, mpaka ikawa lakabi yake iliyotangaa ni hini, na mimi niweze kujipamba na sifa ambayo kwamba alikuwa na Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna at-tashabbuha bilkirami falahu. Sayyidina Jaafar alikuwa ni sahaba wa Mtume. Sayyidina Jaafar alikuwa ni qaid au ni kiongozi wa Kiislamu na ni katika as-sabiqina al-awwalina ila al-Islam, katika watu waliotangulia katika kuingia ndani ya Uislamu, na ni mmoja katika shuhadaul Islam. Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib alikuwa yeye ni ibnu ammi wa Mtume, ni kijana wa ammi yake Mtume. Sayyidina Jaafar ni mmoja wa mawaziri wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.